Tuko na msemaji wa taifa na juzi kulikuwemo tuzo za Trace Music Awards ndani ya visiwa vya Zanzibar.
Ndio, ndio,
Wasanii kadha kadha walikuwemo.
ndio, ndio.
Tumeangalia performance, tumeangalia mavazi ya wasanii, tumeangalia wasanii kujibrand. Maana Diamond alipeleka hadi magari yake kule, si umeelewa?
Ah, ndio, ndio, ndio.
Mimi nataka uniambie ni kitu gani umekipenda, kitu gani hujakipenda na kitu gani ambacho kiko off kwa upande wa wasanii wetu wa Kitanzania, lakini pia hata hao Trace Music.
Tuongee, sio sawa?
Ndio.
Tuanze kwanza na magari. Bigi umezingua. Moja ya kitu ambacho Bigi umekosea ni magari kuyapeleka huko Zanzibar. Umebeba magari umeyapeleka Zanzibar, umekosea total. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo Bigi kakosea? Ubunifu. Bigi ni msanii mkubwa tunaamini, si ndio? Tulihitaji ubunifu mmoja makini. Sasa wewe unapeleka magari haya, ameyapeleka magari alafu ameweka mlangoni kiasi ambacho kila star anaingia ayaone. Sawa, Rema ameingia ameyaona. Wewe umeona hata Rema amepiga picha kwenye haya magari? Sio kweli. Umeona hata Yemi Alade hata ameshobokea kuyapigia mapicha yale magari? Sio kweli. So, moja ya mistake kubwa ambayo Bigi amekosea ni kuyapeleka yale magari Zanzibar. Sio kweli. Yani sisi kama wasemaji tunasema sio kweli. Yani pale kuna engo ya ubunifu amekosea. Sijaona, nimejaribu kutafuta nione basi hata yule mzee wa Kongo yule msanii yule basi apige hata picha kwamba tuone basi hata kama kuna namna ambacho kitu kimeongezeka. Hamna. Kwa swala la magari total sio kweli, hapo amekosea. Huyo ni Bigi. Kwa hiyo next time Bigi, tafuta ubunifu mwingine, sababu wewe ni mkubwa tunafahamu, lakini kwenye swala la magari hapo magari si tushazoea. Kingine nikwambie, unaona Zanzibar nyumba moja haina gari, nyumba nyingine ina magari. Zanzibar ndio sehemu ambayo vitu vyote vinavyotoka nje vinapitia pale. Utawaambia nini? Yani utawavimbia kwa kitu gani? Yani kwamba sio mavitu yanayotoka nje yanapitia kwao kwanza. Umeona Zanzibar huku flat screen inchi 40 na ngapi, inchi 60 sio mamilioni, kwa unaweza kukuta 300,000 Zanzibar huko. Kwa hiyo kule wale jamani Wanyamwezi, watalii wa Kinyamwezi wako kwao, kwa hiyo hakuna chochote cha kuwavimbia kwenye magari. So total kwenye magari sio kweli, si support. Na kuja kwenye swala la nini umesema performance.
Performance tuseme.
Performance mtu aliyeua ni Harmonize. Honest to me, Harmonize kakalisha. Bigi kafeli pia kwenye performance. Kafeli kwenye performance, Harmonize kaua. Tulitegemea moja ya mtu ambaye ataenda kuua totally ni Bigi. Yaani zile mbwembwe za magari sio amekwenda amerudi sio na nani tukajua kijiji kinahamia kule, dunia inakaa totally sio kweli. Kwenye performance Harmonize ameua, Bigi amezingua, hao wengine wote wamezingua. Alafu mtu aliyezingua tena mwingine ndugu yangu Toto Badi. Si tunaongea Toto Badi umezingua.
Tunaongea tunazungumza.
Kwa nini Toto Badi kazingua? Marioo ni star kwetu hapa. Kwa nini ikifika swala la international anaonekana ni underground? Sasa akipigwa vizuri yule mshikaji na ndugu zake watatuelekeza ukweli. Au vipi? Si ndio?
Sasa.
Angalia. Pale kulikuwa kuna mnahitaji ile red carpet, si ndio?
Red carpet ndio.
Pale kulikuwa kuna tunasema wale ma international presenter walikuwa pale, watu walikuwa wanafanyia ma interview. Sijaona Marioo akifanywa interview hata hii. Sijaona hata clip moja basi Marioo anaongea hapa na Yemi Alade namna kutafuta vi connection, sijaona. Sijaona chochote kimetrend kuhusu Marioo kule. Sasa najiuliza, huyu mshikaji Kiingereza hajui? Najiuliza when it's come kwenye international wale ndugu zako wanaambia usiende. Najiuliza kuna shida gani? Kwa sababu mchizi pale alienda kama underground. Okay fine, Kiingereza hujui, ongea broken. Mbona D Voice kaongea broken pale? D Voice kaongea broken, unaulizwa how are you? Ongea broken. So Marioo Toto Badi, tumekuchoka hapa Bongo, hatukutaki, nenda nje huko. Huko tayari. Nani amjui Marioo? So mimi mtu ambaye alizingua mwingine ni nani? Toto Badi. Yeah, so anatakiwa management yake watuelekeze kwa nini when it's come kwenye swala la international Marioo anakuwa nyuma. Yeah, hivyo.
Tukiongelea sasa suala la mavazi ambao ni red carpet, tumemwona D Voice akiwa amevaa vazi lake kama fulani, kama puto hivi, kama kopa fulani jeusi. Nandy, Zuchu, wengine wakina Jux pamoja na mkewe Prisi, Diamond Platnumz tumeona. Tuambie hapo msemaji wake.
Nani amekalisha?
Na nani amezingua?
Nani amezingua? Kuna watu wamezingua, kuna watu wamekalisha. Kwa namna ambavyo D Voice alivyovaa, yani kibongobongo tunaweza tukamchukulia kawaida, lakini kuna namna ameswitch, yani amemfanya mtu hata ajiulize umetoa wapi kodi. Umeona eh? Alafu kwa upande wa kike wale wadada wamevaa vizuri kiukweli.
Sawa sawa.
Wamepoa sana. Mwingine inabidi tumsanue. Unajua Lil Ommy ni presenter noma sana, lakini amekosa unyamwezi. Sio, unanielewa anavyozungumza? Yaani wewe unanielewa, si mnyamwezi unanielewa? Kuna unyamwezi fulani Lil Ommy anaukosa ambao unahisi kama unamchelewesha. It's okay, Kiingereza najua. It's okay, ni presenter mzuri, anaweza kuswitch na kila aina ya mtu anayemhoji. Akija waziri atamhoji kama waziri, akija mtu kutoka nje kuna namna ana switch. Lakini kuna unyamwezi fulani hivi kuanzia kwenye kodi, kwenye wenyewe wanaita pronunciation. Kuna namna nitikiongeze kuswitch ili yeah. So kwa Lil Ommy, kwa nafasi ambayo sisi tumemtunuku, tumempa, kuna unyama nitikaongeze bana. Mimi naona kula bonge ya shati sio aso kweli. Lil Ommy sio kweli. Bonge ya mshati na nini sio kweli. So kuna unyamwezi akiuongeza anakuwa noma sana. So nadhani hapo kwa Lil Ommy kuna namna ambavyo, lakini yule dada yule Alia saluti. Ana kitu.
Alikuwa ni Alia, alikuwepo yule mdada wa Clouds pia, Mina Ali.
Dada Klaus, Alia aliua. Mimi Mina hapana, Alia aliua. Yeah, Alia aliua.
Tuende moja kwa moja, ni kitu gani ambacho wewe hufurahishwi nacho katika mitandao ya kijamii? Kwa sababu tumeongelea kuhusiana na tuzo, ukasema kwamba kuna wachekeshaji wengine wanakuwa wanabebwa na Instagram.
Ya kitu ambacho sikifurahii kwenye mitandao ya kijamii. Kuna vitu ambavyo nitikiwa watu tuwaelekeze kwenye mitandao ya kijamii, kwenye matumizi ya DM. Ya hiyo kitu mimi inanikata sana kwenye au vipi? Mtu anakucheck DM. Check, fungua, huwezi kujua pengine ni deal. Yaani paka uone amekucheki mtu fulani ambao unaona ni noma. Kuna baadhi ya watu yaani unamcheck DM. Inawezekana unataka kumpa mchongo afu ajibu. Sasa kuna DM, unajua watu wasijiaminishe kwamba DM za watu maarufu sana ndo za hela. Unaweza kukuta mshikaji tu yuko zake Tandahimba vijijini, ana mchongo, ana biashara zake, ila hajulikani amekuku DM tu. Watu maarufu jifunzeni sana kupitia DM zenu. Inawezekana mnakosa michongo sana kwenye hizo DM. Yeah.
Okay, so.